Kuna mizimu inakufuatilia na unatakiwa wewe utolewe kafara.
Sawa.
Mimi ndo Angel Manyota.
Wakulu, wakulu, naombeni mnisamehe sana wakulu. Nimefeli mara moja, lakini ninahakikishia kuwa nitaliweza hili zoezi. Naombeni tena msaada wenu wakulu. Naombeni muniongezee nguvu wakulu. Kuna ugumu ninaupitia wakulu, lakini naamini kwa msaada wenu nitafanikisha hili. Kibaba!
Nishakukataza mara ngapi kuhusu Aisha Upwilu?
Bebe, Aisha Upwilu ndio nani?
Aisha Upwilu umjui eh? Nishasema sitaki nikuone na Aisha Upwilu.
Kipepeo. Mimi simjui huyo Aisha Upwilu na sina kumbukumbu yoyote kuhusiana na hilo jina. Ndo kwanza na kusikia wewe mpenzi wangu.
Sikiliza. Nitaendelea kufanya mambo mabaya kama ninavyofanya sasa hivi na nitayazidisha kuyafanya kwa sababu yako.
Bebe, wewe fanya tu chochote, dimradi mimi nibaki na wewe, sisikii wala siambii kwako wewe Kipepeo. Ah.
Sheikh, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam. Bwana Shehe, huyu shemeji yako anaitwa Kipepeo.
Ndio.
Ni mwanamke wangu ambaye natarajia kumuona, nampenda sana Kipepeo.
Sawa sawa. Salamu alaykum. Sheikh, acha mimi niwahi msikitini.
Bwana Shehe. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Sheikh Masul.
Kwa nini una marafiki kama hao?
Bebe, kuna ubaya gani mimi nikawa na marafiki wa kiume?
Sitaki nimuone urafiki yako tena hapa.
Sasa hizi bwana.
Salama bwana, ndo narudi masjid.
Ndo narudi hapa, naona muda umeenda.
Mimi mwenyewe ndo nimetoka kumsindikiza bibie bwana hapa, nikasema ngoja nikapumzike mara moja pale nyumbani, nifuefue na nguo mbili tatu, basi niendelee na mitikasi mingine bwana.
Ndio. Ndio. Unajua toka tumeachana pale nipo msikitini
Ndio.
huwa kufikiria sana bwana Sheikh.
Shehe, nachagua yule binti ndo nataka nioe, na maana kama unataka kunifungisha ndoa shehe ambayo na unyama fresh kabisa sana, yani jambo jema.
Umejua kuchagua binti mzuri,
Naam shehe. Ndio.
lakini Sheikh, yule binti sidhani kama anakufaa Sheikh.
Shehe, hata wewe una wivu rafiki yangu. Kwa hiyo nataka nikuachie wewe umchukue ni kiimani. Watu naijua hiyo.
Uliona pale kitu kilichotokea pale? Nilimpa mkono alikataa kuchukua mkono wangu Sheikh.
Ndio.
Salamu yangu aliigoma pale bwana Sheikh.
Niliona.
Yule binti hakufai.
Si unajua tena mapozi bibie, nikajua si unajua yule pale naye ustazati labda alikuwa na udhu, si unajua tena watoto wa Kiislamu.
Yaani yule binti Sheikh sio binadamu wa kawaida kabisa.
Sasa shehe kusema sio mtu wa kawaida, yani unamaanisha mimi nifanyaje au nini, ni kitu gani yani?
Nachokiomba kwako, pita kuzunguka kwanza kabla hujafanya maamuzi ya kumleta pale nyumbani. Ndio.
Nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo swala umeniambia.
Sawa.
Na kama kuna picha unanipa hapo.
Jitahidi na kuomba. Ila kuwa makini.
Sawa shehe.
Fanya kama nilichokwambia.
Wewe nilifanyie kazi.
Sawa Sheikh, haina shida.
Nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Umenikimbizia kitoweo changu, mbuzi wa kafara wewe. Sijawahi kukuogopa na sitokaa nikakuogopa, si unaelewa?
Nishasema hakuna atakayeweza kuingia katika himaya yangu mimi.
Na hauniwezi.
Ngoja nikwambie, sikuogopi na sijawahi kukuogopa.
Tutaona.
Huwezi. Uliweza kukimbiza kitoweo mara ya kwanza, lakini mara ya pili hutoweza.
Sikiliza nikwambie, hakuna atakayeniweza mimi hata dakika moja. Unaweza ukashindana na mimi wewe? Unaweza ukashindana na mimi? Mimi ndio kipepeo, napepea kila mahali. Nionyeshe huo upili wako. Hakuna atakayeniweza mimi hata dakika moja.
Maneno ya ustazi yananifikirisha sana. Kwa nini kipepeo ulikataa kusalimiwa na ustazi? Kipepeo, inawezekana kutakuwa na kitu. Kwa nini ustazi aongei vile? Wacha nifanyie kazi maneno ya ustazi.
Karibu sana.
Asante sana.
Naona una matatizo mengi sana.
Kiaje mtaalamu?
Unaishi na jini nyumbani kwako.
Jini?
Yes. Unakaa na mwanamke ambaye ni jini.
Kipepeo ni jini?
Na ni kiumbe hatari sana. Pia kuna mizimu ambayo inatakiwa ikutoe wewe kafara. Una vita kubwa sana kijana.
No, naomba nisaidie mtaalamu.
Kwa leo siwezi kukusaidia.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu leo mizimu haiwezi kufanya chochote.
Tafanyaje sasa mimi hapo?
Ila naweza kukusaidia.
Asante.
Ila sio leo. Jumapili ndiyo mizimu inaweza ikafanya chochote. Hiyo siku ya Jumapili ndio wewe naweza nikakusaidia.
Jumapili
Saa 12 kamili uwe hapa.
Hauna cha kunisaidia hapa, hawezi kunizuru.
Leo siwezi kukusaidia.
Nikienda hawezi kunizuru.
Leo siwezi kutoa msaada wowote. Unaweza ukaenda. Ila kumbuka kuna mizimu inakufuatilia na unatakiwa wewe utolewe kafara.
Sawa.
Mimi ndo Angel Manyota.